Duru la kwanza. Hakuna bingwa wa duru la kwanza, ila Simba wanaongoza ligi. Takriban pointi zimefika 50 nilikuwa nasikia kama sijakosea, kitu kama hicho. Simba na takwimu kidogo zinaonekana zimekuwa bora kutofauti na msimu uliopita. Kafunga magoli machache 4 tu mpaka sasa. Ndio klabu ifunga magoli machache. Yanga wenzao kafunga goli 5 mpaka sasa hivi. Nao ndio klabu pia ilifunga magoli mengi mpaka sasa. Tofauti ya goli, wana goli 26 tofauti, Yanga wana goli 20 kabla mchezo hujamalizia. Wamejitahidi kutafuta kurekebisha takwimu zao, lakini ukienda kwenye orodha ya wafungaji bora wana watu karibu wawili wanawania nafasi. Rupia iko juu, lakini pale na magoli 7 yuko Ahoua, lakini pia wanaye Ateba kama sikosei goli 5. Kwa hiyo unaweza kuona pia kwenye takwimu wamejitahidi kuweka sawa sawa vitu vingi sana. Tathmini yako kwa klabu ya Simba mpaka duru la kwanza wakiwa wanaongoza kwenye msimamo?
Nikiangalia kwa kuirate, nikawa ningekuwa nachukua asilimia, ningesema wana asilimia 50 kwenda kwenye mafanikio, kwa sababu ukiangalia misimu miwili nyuma iliyopita walikuwa wana wachezaji wazuri kuliko walionao sasa, lakini timu ilikuwa inakosa fitness, timu ilikuwa inapoteza njaa, timu ilikuwa inapoteza kupambana, timu ilikuwa inapoteza kukimbia eneo kubwa katika kiwanja. Kwa hiyo walikuwa wanachezea experience yao na ubora walionao, ingawa walikuwa na wachezaji bora kuliko walionao sasa. Sasa baada ya kumpata Mwalimu Fadlu, alichokifanya kwenye kundi hili ambalo analo, ambalo sehemu kubwa ni wachezaji wa kawaida, amekwenda kuwaongezea kitu, amewafanya wamekuwa na utimamu mara mbili ya misimu iliyopita, amefanya timu iweze kuwa na njaa ya kupata matokeo, amefanya timu iweze kuwa compacted, kwa maana kwamba timu ikiwa ina mpira uone inapambana, timu ikiwa ina mpira uone inakaa nyuma na kuzuia. Ndio maana nataka kuzungumza kwamba hata ukiangalia msimu uliopita, nafikiri miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimeruhusu magoli mengi ni Simba. Yes. Ni kama walikuwa wametengeneza uwiano wa kila mechi goli moja. Kama sikosea, yani kuna uwiano unakaribia. Ni kama 1 to 1 au 0.9 to 1.
Msimu uliopita Simba alikuwa nafasi ya 3 kwenye ligi alimaliza. Simba leo anaongoza raundi ya kwanza na pointi 40. Msimu uliopita msimu mzima alikuwa na pointi 69. Yaani Simba hii na msimu uliopita wameshana kama pointi 20 kitu kama hicho. Lakini msimu uliopita Simba alifungwa magoli 25. Ai, akifunga goli 63.
Naona alifungwa magoli 65 katika mechi ngapi?
Magoli mengi mno.
30.
30.
Kwa hiyo unaona uwiano ni kama 0.8 hivyo ilikuwa inakuja. Ninachokwambia kwa hiyo kwamba walikuwa wanaruhusu almost kwenye kila mechi goli. Kitu ambacho katika msimu huu wameweza kukipunguza. Mpaka msimu huu katika mechi 15 nafikiri wameruhusu magoli 4 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna kitu kimeongezeka, lakini pia wamefunga magoli mengi ndio wanaongoza pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba in terms of number kuna kitu kimeboreka, yani kimeimarika kwenye kikosi cha Simba. Na kama ni graph maana yake itakuwa inakwenda inapanda. Inapanda kwa maana ukikompare na msimu uliopita, kwa sababu always unafanya analysis kwa kutumia namba. Kwa ukiangalia namba utagundua kwamba namba hii inafanya nini? Inaongezeka. Lakini kikubwa ni kwamba timu imekuwa much more, timu imekuwa ngumu. Timu imekuwa haiko soft. Sawa, timu imekuwa most of the times wachezaji wanapambana, yani hauoni maarifa ya kimfumo zaidi, isipokuwa unaona matumizi makubwa ya nguvu ya kitumi. Si unanielewa?
Mimi nakupata.
Yani ile
Wako aggressive kwa lugha rahisi. Wanataka tu pointi 3, pointi 3.
lakini ile sex football, ile total dominance ambayo walikuwa nayo ni kama bado haijarudi. Lakini haizungumzii kwa sababu timu inapata matokeo. Ndio kipindi ambacho mashabiki wa Simba wanashinda, lakini ukiwaangalia ni kama bado kuna kitu anakitafuta. Yaani unaweza siwezi kusema hawana furaha.
Yaani maana kwamba hawana furaha
Hiyo watakwambia
au wanashinda hawajaridhika.
nimewazungumzia. Yaani unapata matokeo lakini unahisi kuna kitu bado umekimisi.
Wanashinda lakini hawaridhiki.
Yaani umeshinda lakini bado kuna kitu kinakosekana. Unakumbuka Yanga hapa kabla haijaanza kuteteleka, tulikuwa unaona walikuwa wanapata goli moja bila, moja bila, lakini watu walikuwa hawana yani kwamba lakini kuna yani ilikuwa yani haikushawishi, lakini hapa katikati wamebadilika. Sawa? Yani huwezi kuona Simba ana win mechi alafu akafanya total dominance, kwa maana kwamba akawin, akamiliki mpira, akafunga magoli mengi, akatawala kila kitu. Hapana. Yaani anaweza kupata magoli matatu, lakini yeye alikuwa na possibility ya kufunga magoli matano. Unanielewa sijui? Kwa hiyo nafikiri bado timu haijakuwa katika kile ambacho tukireflect katika misimu 10 nyuma iliyopita.
Haijabalance.
Lakini ukikompare kwa misimu iliyopita, maana yake takwimu zao zimeweza kusogea juu.
Namba zidanganyi. Kileleni point 40, amefunga goli 31, akafungwa goli 5 tu Simba. Yanga akafunga goli 6, lakini kafunga goli 27, michezo 15. Namba umezizungumza vizuri. Kuna pale nimesoma, mimi napita kwenye mitandao yenu watu mbalimbali nimesoma. Kuna mtu amesema kwamba Simba anaongoza ligi kwa sababu Yanga alishusha gea chini, yani gea ilishuka chini ghafla. Ndio maana Simba leo anaongoza ligi. Wewe unafikiri kama Simba Yanga ingekuwa kwenye ubora wake sahihi, tafasiri inawezekana hapa juu pangekuwa panawaka moto?
Sasa ukizungumzia tafasiri kwamba Yanga alishusha ubora ndio ligi. Yaani hiyo haiwezi kuwa excuse. Yaani ndio nikasema ligi ni marathon kwa maana kwamba ina mechi 30. Kwa katika hizi mechi 30 kwa nini walisema marathon? Kwa maana kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kumaintain. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya ligi. Sasa ukisema kwamba Yanga alishusha gia chini, maana yake hiyo tena inakuwa hiyo inakuwa raundi ya pili na Yanga akajikwaa. Kwa hiyo mpaka kufikia mwezi wa 5 ndiko anakwenda kupatikana mshindi wa jumla ambaye alianza kupatikana mwezi Agosti mpaka Mei.
Ubora wa Yanga unaonaje? Duru limeisha la kwanza ile. Kipi kimekuwa kizuri na kipi unakiona kwa Yanga bado kibaya?
Kizuri ni kwamba wamekuwa wepesi kurecover, kuregain. Wamechukua muda mfupi sana. Kwenye matatizo ambayo walipitia kwa experience, manake wangeweza kusumbuka msimu mmoja, miwili mpaka mitatu. Kwa sababu jua walikuja kuanguka wakati ligi imeshaanza. Naona walikuja kuanguka wakati wametokea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuwapongeza viongozi wao, waliweza kuchukua hatua za haraka na kuweza kuharmonize situation. Yaani within no time waliteleza, wamejifuta, wameinuka, wameanza kurudi kwenye ubora wao. Lakini kingine lazima utamzungumzia mwalimu pia, kwa sababu katika hatua ambayo alikuta klabu ni ngumu sana kuweza kuirudisha katika ubora ambao ulikuwa nao. Lakini amekuja akapoteza mechi naye kadhaa, lakini hakutetereka, akasimamia kwenye anachokiamini. Within no time timu imeanza kupata matokeo, imeanza kushinda, confidence imeanza kurudi, amani imeanza kurudi, maana yake wamefanikiwa. Kwa mpaka saizi wamefanikiwa kulipita lile ambalo lilikuwa limewa, ni kama jinamizi ambalo lilikuwa limewavaa, wameweza kulivua. Kwa hiyo lazima utawazungumzia, wamekuwa na viongozi wenye maono makubwa, wenye uwezo mkubwa wa kuweza kureact pale ambako inakuwa inatokea changamoto, wakaweza kuikabili na baadaye wakaweza kusogea mbele.
Kwa tafasiri kwamba unategemea duru la pili itakuwa titi for tati sana kwenye msimu, kwenye ligi.
Yaani as long as muda unavyozidi kwenda, manake ndio wanazidi kutengeneza confidence, lakini ndio wanazidi kuwa katika ubora ambao walikuwa nao. Ule ubora ambao ulikuwa umepotea, unaweza ukaona Azizi aliyekuwepo mwanzo mwanzo wa msimu, ukimwangalia Pacome na wengine, na Azizi wa leo ni kama ameanza kurudi katika ule ubora ambao alikuwa nao, na wengine wengi ambao walikuwa hawako bora, walikuwa kama teteleka kidogo, wameanza kurudi. Kwa hiyo naona kwamba kadri unavyozidi kwenda, ile fitness yao, ile amu na kiu imeanza kurudi, na itapelekea mzunguko wa pili kuwa ni mzunguko ambao utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu nafikiri watakuwa wamejipata kwa 100% na wakitaka kurudi katika mbio zao za ubingwa ambazo walikuwa nazo katika miezi mitatu iliyopita.
Nini unawaambia mashabiki na watazamaji na wafuatiliaji wanaomfuatilia Dominic Salamba? Tunaenda mwisho wa mwaka huu sasa.
Kikubwa ni kwamba ni kuendelea kutufuatilia, kwa sababu sisi tunazungumza football, ingawa tulipata changamoto, wengi wamekuwa hawaioni peji yangu ya Dominic Salamba, peji kubwa, peji pendwa ambayo imekuwa ikitoa habari kuliko peji yoyote Tanzania. Habari nyingi zinakuwa zinaanzia kwangu. Sisi tunafanya business kwenye peji, tunafanya kazi, tumeamua kufanya sports. Tulipata changamoto za kiufundi, kwa hiyo niwaambie kwamba tumekuwepo nje, lakini tutarudi tukiwa na nguvu. Nafikiri Januari 21 tutakuwa tena hewani. Kwa hiyo wale mashabiki zetu hatujapotea. Kwa saizi bado tunaendelea kupatikana kwa uchache kupitia kwenye mtandao wangu wa Twitter au ni X kwa Dominic Salamba 1, utanipata pale kwa baadhi ya update, lakini pia tuna peji yetu ya Instagram ya Salamba TV, bado tunaweza kutupata, bila kusahau kwenye YouTube kupitia Salamba TV. Lakini kwa maana ya peji maalumu, peji kubwa, peji kongwe, peji yenye kila kitu ya Dominic Salamba inafanyiwa marekebisho. Nafikiri tarehe 21 mwezi wa kwanza tutakwenda kurudi kwa nguvu kubwa na kwenda kuwapatia kile ambacho mlikuwa mmekimiss takriban kwa miezi miwili.
Huyu ni Dominic Salamba anafunga mazungumzo yetu na jezi yake ya Wolves, na yeye ni shabiki wa Stand United. Njoo kwenye comment. Asante.